Msikilizaji wa Bunge Radio, karibu katika kipindi cha Sikio Letu Bungeni. Leo nikiwa na mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Faustin Ndugulile. Kigamboni ni miongoni mwa majimbo ambayo yanapatikana mjini kabisa. Mheshimiwa, karibu sana kwenye kipindi cha Sikio Letu Bungeni.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi cha Sikio Letu Bungeni.
Na kama ambavyo umemsikia, huyo ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, na nikwambie tu kwamba wanaofanikisha kukufikia kwa kipindi hiki ninaye fundi mitambo Sostenes Mkoka, lakini mtangazaji mwenzangu ni Zuhura Mtatifikolo ambaye tunashirikiana kukufikishia matangazo haya asubuhi ya leo. Mheshimiwa, jimbo la Kigamboni ni jimbo ambalo lipo mjini na tunafahamu kuna vijana wengi wanatoka mikoani wanaenda mjini Dar es Salaam, wengine wanafikia Kigamboni wakiwa na matumaini ya kupata ajira katika sekta mbalimbali binafsi na hata sekta ya umma. Hali ipoje katika sekta hiyo kule Kigamboni kwa ustawi wa maisha wana Kigamboni?
Niseme kwanza nishukuru sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Wilaya ya Kigamboni ni wilaya mpya na ni wilaya changa katika nchi yetu ya Tanzania. Kama kumbukumbu zako zitakuweka vizuri, ni wilaya ambayo ilianzishwa mwaka 2016, ikiwa ni wilaya pacha na Ubungo, tukitokea katika wilaya ya Temeke ambayo tulikuwa ni sehemu ya wilaya hiyo. Kwa hiyo ni wilaya changa, lakini ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika jiji la Dar es Salaam sasa hivi ambayo maeneo ambayo yako karibu na katikati ya jiji ambayo wananchi wengi wanahamia ni Kigamboni, ambapo ardhi inapatikana ya kutosha, na sasa hivi tumekuwa na watu wengi ambao wanahamia Kigamboni kuliko wanaotoka Kigamboni. Na sensa mwaka huu imetuonyesha kwamba tuko takriban 317,000. Kwa hiyo ni wilaya ambayo kwa kweli niseme inayokuwa kwa kasi sana na imekuwa na ongezeko kubwa la watu.
Kunaonekana kuna tumaini huko Kigamboni, ndio maana watu wengi wanahamia huko. Sasa katika swali la msingi nilokuuliza, upatikanaji wa ajira inaweza kuwa binafsi, wajasiriamali, vijana, kina mama, hali ipoje huko Kigamboni?
Labda nianze kwa kusema kwamba katika ahadi zangu za uchaguzi mwaka 2020 niliahidi mambo manne. Niliahidi masuala kukamilisha zoezi la umeme, kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigamboni wanapata maji safi na salama. Nikaahidi kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara imekaa vizuri, na la mwisho kabisa niliahidi masuala ya uwekezaji. Sasa hivi niseme tu kwamba katika jiji la Dar es Salaam viwanda vingi sasa hivi inajengwa kule Kigamboni. Hivi ninavyoongea, ndani ya miaka hii mitatu tangia 2020 tuna viwanda zaidi ya 10 ambavyo vimejengwa, vimekamilika na vingine viko katika hatua mbalimbali za ujenzi, na tunapata maombi mengi sana ya watu ambao sasa hivi wanataka kuja kufanya uwekezaji wa viwanda Kigamboni. Kwa hiyo kwangu kwa viwanda hivi, lakini na pia sasa hivi ukiangalia Kigamboni matanki yote ya mafuta makubwa yako kule kwetu Kigamboni. Kwa hiyo utaona kwamba hii imefungua milango kwa uwekezaji, halmashauri yetu kupata mapato, lakini kutoa na fursa kwa ajira kwa vijana wetu. Na mimi nimekuwa naendelea kuwasisitiza kwamba wenye makampuni yale ili kujenga mahusiano mazuri na wananchi, basi ni vizuri na wao wakatoa ajira kwa wananchi na vijana ambao wanaishi katika yale maeneo.
Kwa viwanda hivi ambavyo umeeleza Mheshimiwa Mbunge, kumekuwa na malalamiko kadhaa, vijana wanalalamika mishahara ambao wanakuwa wakipata kwa siku, wengine wanasema kiwango ni kidogo, kinaishia kwenye nauli, chakula, nguo na nini, hela imeisha, huwezi kufanya maendeleo. Kwa namna gani mnashirikiana na wawekezaji hawa kujadili maslahi ya wafanyakazi wao, pengine mishahara, posho na kadhalika?
Malalamiko ni kweli tumekuwa tunayapata, na mimi kama mbunge nayafikisha katika mamlaka husika za serikali, kwa maana Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, kuhakikisha kwamba, kwa sababu wao ndio wana wajibu wa kukaa na kusimamia masuala ya ajira, lakini vile vile kuangalia kwamba mazingira ya kazi na viwango vya mishahara ambavyo wanavyopata watu hususan katika sekta binafsi zinazingatiwa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba fursa za ajira zinakuwepo, lakini pili kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanda vile basi wanapata haki zao ambako zistahiki, na hilo jukumu la kuhakikisha hilo basi ni la mamlaka ya serikali, na mimi wajibu wangu ni kuhakikisha tu na kukumbusha mamlaka ya serikali kusimamia jambo hilo kwa karibu.
Mwanzoni umezungumza kwamba Kigamboni ni wilaya mpya na ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi, watu wanahamia kwa wingi kwa sababu ardhi inapatikana. Lakini japo ni wilaya mpya, kuna maeneo njia ile Kimbiji kwenda Buyuni, kutoka Mwasonga kuelekea Kisarawe bado ni vumbi. Watu wanatumia muda mrefu barabarani na wanafika wamechoka, barabara na mabonde na kadhalika. Kwa hili mbunge unazungumza nini?
Nashukuru sana kwa swali hili zuri sana. Hapo awali wakati tunaanza mahojiano yetu nilisema kwamba moja ahadi yangu kama mgombea katika uchaguzi wa 2020 nafasi ya ubunge ilikuwa ni kusimamia masuala ya miundombinu. Na labda nianze nyuma kidogo, changamoto ya historia ya miundombinu ya Kigamboni ni swala la kihistoria. Kama utakumbuka kati ya mwaka 2000 mpaka 2008 mpaka 2016 tulikuwa na mradi wa mji mpya Kigamboni. Mradi ule ulisimamisha maendeleo ya Kigamboni kwa takriban miaka 8. Wakati Dar es Salaam, maeneo mengine ya wilaya nyingine za Dar es Salaam zinapata maendeleo kama kupitia mradi wa DMDP, ambapo umeona kule Temeke, Kinondoni, Ilala wamepata barabara mpaka mitaani. Sisi hatukuweza kupata zile barabara kwa sababu ya ule mradi wa mji mpya wa Kigamboni. Kwa hiyo uwekezaji wa barabara sasa hivi umeanza baada ya 2016. Nilitaka niliweke hili ili msikilizaji wako aweze kuelewa kwa nini Kigamboni tumekuwa na barabara chache za kiwango cha lami. Kwa hiyo barabara zote Kigamboni ukiona za lami tumeanza kuzijenga baada ya 2016. Na wakati huo mradi wa DMDP tayari ulikuwa umeshafikia hatua mbali sana ya utekelezaji. Taarifa iliyokuwa njema ni kwamba katika awamu ya pili ya mradi wa DMDP Kigamboni na Ubungo tutapewa kipaumbele kuliko maeneo mengine ya jiji Dar es Salaam. Na hivi ninavyoongea siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 5 tutakuwa hapa Dodoma. Tuna waziri wa TAMISEMI anatia saini makubaliano na wataalamu elekezi, ma consultant, ambao sasa wanaenda kudesign hizo barabara ambazo zitakuja kuanza kujenga. Tunatarajia ujenzi uanze mapema katikati ya mwaka ujao. Lakini katika hizi hatua za awali tunaendelea. Kwa mfano barabara ambayo umeiongelea ya Kibada Mwasonga ipo katika barabara 20 zilizopitishwa katika bajeti, na mwaka huu nao wametenga fedha. Kwa hiyo tunategemea ile barabara kilomita 41 itaanza kujengwa, kwa sababu tarehe 18 mwezi huu wamekamilisha utaratibu wa tenda, na nimemtaka waziri kuja Kigamboni katika kusaini makubaliano na mkandarasi na kumkabidhi mkandarasi, na tunatarajia kwamba mwezi huu, mwezi wa 7, kazi hiyo tunaweza kaanza. Lakini pia vile serikali imetenga fedha kwa ajili ya barabara kutoka Gomvu kwenda Kimbiji kwenda Pemba Mnazi, nayo kuweza kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunatarajia kufika mwakani katikati tutakuona kuna shughuli nyingi sana za ujenzi wa barabara za lami katika wilaya ya Kigamboni.
Msikilizaji wa Bunge Radio, katika kipindi cha Sikio Letu Bungeni, huyu ni mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye tunazungumza naye hapa mengi kutoka Kigamboni, jimboni kwake, miongoni mwa majimbo ambayo yanapatikana mjini, lenyewe likiwa mkoani Dar es Salaam. Mheshimiwa, tumezungumzia swala la miundombinu ya barabara, lakini kuna miundombinu mingi ikiwemo miundombinu ya elimu, afya na kadhalika. Tusalie kwenye elimu. Hivi karibuni kumekuwa na mradi ule wa BOOST kwa Kigamboni, utekelezaji wake umefikia wapi? Kuanzia vyumba vya madarasa, elimu ya awali, shule za awali na msingi, umefikia wapi huko Kigamboni?
Mimi kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu kubwa sana katika elimu. Sisi kama Kigamboni ni wanufaika mafungu mbalimbali ya fedha ambayo yametolewa na serikali kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais. Tulipata milioni 200 za kapu la mama, tukapata milioni 800 za fedha za COVID, na sasa hivi tumepata bilioni 1.5 za fedha za BOOST, ambako tunakwenda kujenga shule mbili mpya, lakini tunakwenda kuongeza madarasa katika shule zilizopo na matundu ya vyoo. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni manufaa makubwa sana kama wana Kigamboni. Na mimi niseme tu kwamba wilaya ya Kigamboni tuko vizuri katika sekta ya elimu. Kwa mfano katika sekta sekondari tuna shule za sekondari katika kata zote 9, na sasa hivi tumeanza mzunguko wa pili wa kuanza kuongeza sekondari ya pili katika kila kata. Lakini sambamba na hilo tuna shule za elevo ambazo sasa hivi tunafikia shule 5, na tunaendelea jitihada za kuongeza shule nyingine. Shule za msingi Ndio tunajaribu kupambana sana sasa hivi kuongeza madarasa kwa sababu wanafunzi ni wengi. Lakini katika elimu ya msingi wilaya ya Kigamboni kwa takriban kama miaka mitatu sasa hivi tuko katika 10 bora Tanzania nzima, halmashauri 184, lakini Kigamboni tuko katika 10 bora kielimu. Tumezishinda hata wilaya nyingine kongwe ambazo zilizopo. Kwa hiyo tunafanya vizuri sana katika sekta nzima ya elimu,
kwa maana ya ufaulu na miundombinu yake
katika masuala ya ufaulu.
Sawa sawa. Tukisalia hapa kwenye elimu, Kigamboni pia kuna vyuo, nikimaanisha vyuo vya kati, vyuo vikuu, na vijana wengi wanapata elimu hiyo. Vipi mienendo ya vyuo vikuu kule unaionaje hasa katika utoaji wa elimu na output yake? Vipi wanufaika wanaitumia elimu vizuri? Kwa ujumla wake unazungumza nini?
Niseme kweli katika sekta ya elimu nako katika ngazi ya vyuo vya juu tuna university mbili, tuna university ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere MNMA, tuna chuo cha Wakorea, chuo kikuu cha United African University, tuna vyuo vya kati cha Wakorea kingine ambacho kinajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini kuna chuo vingine binafsi vya afya ambavyo navyo viko kule. Lakini taarifa iliyokuwa njema, serikali nayo haiko nyuma. Hivi juzi tulikuwa katika mbio za Mwenge pale Kigamboni na tumeweka jiwe la msingi kwa chuo cha FDC ambacho serikali imetoa bilioni 1.5. Sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kukamilika. Lakini serikali imetupa tena fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA na ambao tunatarajia ujenzi wake utaanza muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo ukiangalia katika wilaya yangu ya Kigamboni na vyuo vikuu viwili na vyuo vya kati vingi sana pamoja na VETA ambayo tutakuwa nayo na chuo cha FDC. Kwa hiyo utaona katika ule mnyororo mzima tutakuwa na vyuo vingi, na sisi tumejielekeza katika nyanja ambazo tunaziona zina tija kwa wananchi ambao wanaishi pale. Kwa mfano katika hivi vyuo vya VETA na FDC wananchi watafundishwa masuala ya uvuvi kwa sababu tuna ukanda mrefu wa uvuvi, tutafundishwa masuala ya kilimo, watafundishwa masuala ya ujasiriamali mwingine, kwa sababu tulijaribu kuelekeza kwamba vyuo vyetu vilenge kutoa elimu kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Katika hili swala la uvuvi nao litapewa kipaumbele kikubwa sana.
Umezungumza swala la uvuvi, umenikumbusha nimekusikia kwenye mkutano huu wa bajeti ukizungumza swala la kilimo cha mwani Kigamboni. Hili swala ni kwa sababu Zanzibar wanafanya hivyo ama kwa nini umeliibua na unatamani litekelezwe kwenye jimbo lako?
Ni swala zuri sana kwa sababu wilaya ya Kigamboni ina ukanda bahari takriban kilomita 70 na kwa kiasi kikubwa tumezungukwa na maji. Na sasa hivi dunia inaongelea uchumi wa bluu. Sasa na uchumi wa bluu sio swala la kuvua samaki pekee. Ni swala jinsi gani tunaweza kutumia maziwa, bahari zetu na mito katika kuchangia katika kuboresha na kukuza uchumi wa nchi. Na sisi tumeona kwamba sasa hivi kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya zaidi ya uvuvi wa kawaida ambao tumekuwa nao. Moja, sasa hivi watu wanaongelea cage farm, fishing farms, kwamba kutengeneza vizimba vya ufugaji wa samaki. Serikali imeanza hili na nimeona imeanza katika ukanda wa maziwa kule Ziwa Victoria, lakini na sisi kama wabunge wa Pwani kuanzia Tanga mpaka Mtwara, Lindi huko wote tumeungana kwa pamoja kusema kwamba na katika mabahari nayo tunataka kuona ufugaji wa samaki kwenye vizimba. Lakini sambamba na hilo, tunataka tuweke msisitizo katika kilimo cha mwani pamoja na majongo bahari. Imeonekana kwamba mazao haya nayo yanaweza kaingiza fedha nyingi zikatengeneza ajira nyingi, na sisi tunaamini kwamba tukiweza tukatumia njia hii tunaweza kuwanufaisha hata wavuvi wetu ambao saa nyingine wanaenda mbali kutafuta samaki, lakini saa nyingine na hali ya hewa hairuhusu kufanya kazi hizo, ili katika kile kipindi ambacho wanafanya uvuvi basi na wanaweza kuwa na chanzo kingine cha mbadala cha kupata fedha na kujikimu kiuchumi zaidi ya mazao ya samaki, kwa sababu na wao samaki sasa hivi wamekuwa ni hadimu, inabidi waende bahari ya kina zaidi kuweza kupata, na wengi hawana nyenzo hizo. Kwa hiyo tumeona kwamba hizi uvuvi, kilimo cha samaki kwenye vizimba, majongo bahari na kilimo cha mwani kinaweza kikawa ni sehemu kubwa sana ya kuongeza kipato na kuchochea uchumi katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Unadhani serikali kupitia Wizara ya Uvuvi, Mifugo na Uvuvi Inapaswa kuongeza nini hasa ili kuleta tija kwa wavuvi? Kwa sababu maisha ya wavuvi bado yanaonekana ni magumu. Ukisikia baba yangu ni mvuvi, ni ile ambao mtu anapata picha kwamba huyu anaweza akashindwa kusomesha watoto, atakuwa hana makazi mazuri, atakuwa hana usafiri binafsi, atakuwa anafanya kazi kwa ajili ya matumizi yake kila siku, kwa maana chakula na kidogo kujikimu shughuli za familia yake. Unadhani kipi kifanyike mvuvi aone tija na iwe ni kazi ya kujivunia?
Mimi nianze kusema kwamba wilaya ya Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam ndio inatoa zaidi ya 99% ya wavuvi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, na vyombo vyote vya uvuvi vinakaa Kigamboni. Lakini bahati mbaya sana sisi hatuna soko la samaki. Samaki wote wanavuliwa na wavuvi wa Kigamboni, na vyombo ambavyo vinakaa Kigamboni, nyavu za Kigamboni, lakini wanaenda kuuzwa katika wilaya ya Ilala. Kwa hiyo sisi hatunufaiki na mapato ambayo yanatokana na mauzo yale samaki zaidi ya kile kitu ambacho mvuvi moja moja anapata. Lakini wavuvi wengi wanatumia nyenzo ambazo ni za kizamani sana, na ndio maana unaona hata uvuvi haramu umekuwa umeshika kasi kwa sababu ya kutokuwa na nyenzo, kwa sababu uvuvi umefanyika sana. Sasa samaki wanapatikana mbali ambapo vyombo vingi haviwezi kufika na nyenzo haziwezi kupata mavuno yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo tumeomba serikali, na najua kwamba sasa hivi kwa kupitia serikali najua kuna vikundi vyangu vya uvuvi ambavyo vimepata boti hizi za kisasa na baadhi ya nyenzo za kisasa, lakini ni vichache, na sisi tutamani kuona kwamba serikali inaweka nguvu nyingi zaidi katika hili swala la uchumi wa bluu, ili sasa wavuvi wengi waweze kupata nyenzo na boti za kisasa. Lakini sambamba na hilo ni kufufua shirika letu la Tafika ambalo nalo liko Kigamboni. Serikali yaahidi kununua boti 6 za kisasa ambazo na kuifua lile shirika, kwa sababu ukiangalia sasa hivi uvuvi mwingi ambao wanaita deep sea katika bahari za kina kule unafanywa na maharamia kutoka nchi nyingine. Sisi kama wananchi wa Tanzania hatunufaiki, tunafikia kiasi kwamba sasa hivi tunaagiza samaki kutoka nje ya nchi, jambo ambalo katika hatua ambayo tumefikia katika maendeleo ya nchi hatupasi kuwa. Kwa hiyo mimi naamini serikali ikiendelea kuweka msisitizo, tumeona wenzetu wa Zanzibar kule wanapiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ameweka nguvu kubwa sana, lakini tumesikia katika bajeti hii kwamba serikali nayo inataka ya Tanzania bara inataka kuweka nguvu kubwa katika ile eneo. Sisi tunaipongeza serikali, lakini tunataka kuona kwamba wavuvi wanapatiwa nyenzo na kupatiwa elimu ya kisasa, lakini na kupatiwa njia mbadala kama ambazo nilikuwa nimesema, kilimo cha mwani, jongo bahari na ufugaji wa samaki kwenye vizimba kama njia mbadala ya kukuza uchumi wao.
Mheshimiwa, tukisalia hapo hapo kwenye uchumi wa buluu, vipi swala la usafi wa mazingira ambao unapaswa kufanyika katika fukwe za kule Kigamboni? Tunatambua kwamba kuna hoteli, pengine kuna kumbi za starehe, kuna watu mbalimbali ambao wanaenda kubarizi kule maeneo ya fukwe. Usafi wa mazingira upoje katika fukwe za Kigamboni?
Niseme kwamba kwa wastani tuko vizuri, hatuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira katika wilaya yangu ya Kigamboni, na mpaka sasa hivi mazoezi yale ya usafi wa kila Jumamosi unaendelea kufanyika, na niwapongeze sana serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini na mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Kila wikiendi kila Jumamosi kuna kazi ambayo inafanyika ya usafi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika fukwe zetu. Kwa hiyo sisi kama wana Kigamboni, special weekend, watu wengi wanakuja sana kule kutembea, lakini na sisi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba fukwe zetu zinaendelea kuwa safi na salama kwa watu ambao wakazi wa Kigamboni na wale ambao wanakuja kutoka nje ya Kigamboni.
Kuna masuala kadhaa nayo yanaweza nikasema, ukitaja kero za Kigamboni ama ukimuuliza mwana Kigamboni atakwambia kuhusiana na vivuko. Na kwa muda mrefu mmekuwa mkishirikiana na wakala wa ufundi na umeme kwa maana ya TEMESA. Hali ipoje kwa sasa, inaridhisha kuhusiana na vivuko, tukianza na vivuko vya hapa feri?
Na mimi kama mbunge nimekuwa napiga sana kelele kuhusiana na masuala ya kivuko. Labda niseme tu kwa nini napiga kelele kama mbunge. Kwa wastani kila siku kati ya watu 50,000 mpaka 60,000 wanavuka kila siku kwenda mjini kwa ajili ya shughuli zao, pamoja na wengine kwenda kwenye masuala ya elimu na shughuli nyingine, lakini na magari 2,000 kila siku. Sasa ikitokea kwamba kuna hitilafu ya vivuko, nadhani unaweza kuelewa kelele ambazo zinapokuwa kuwa nyingi kwa watu 50,000 kukosa huduma hiyo au kupata ucheleweshaji wa aina yoyote. Kwa hiyo tumekuwa tunaendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma ambazo ni za uhakika, salama na ambazo tunaweza tukazitegemea. Tuna pantoni tatu na sasa hivi tumekuwa tunapata usaidizi wa sekta binafsi kupitia C-Tax za Azam. Sasa hivi pantoni moja imeenda matengenezo, tunaitegemea mwishoni mwa mwaka itarudi. Lakini nimeendelea kusisitiza kwamba serikali iwekeze katika eneo hili. Kwa mfano mwaka huu anaenda kununua C-Taxes mbili, lakini bado hata kwenye mchango wangu juzi kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nimeendelea kusisitiza ushiriki wa sekta binafsi. Kipande kile cha kuvuka kutoka Kigamboni kwenda mjini Magogoni pale ni kifupi sana. Naamini kwamba, na nilitolea mfano, kwa mfano sasa hivi kwenda Zanzibar kutoka Dar es Salaam sasa hivi usikii kelele kwa sababu kuna sekta binafsi imewekeza sana na kumekuwa na wadau wengi wa sekta binafsi ambao wanatoa huduma za usafirishaji kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na hakuna malalamiko. Kwa hiyo na mimi naona kwamba ni fursa nzuri serikali wajitoe, hususan TEMESA wajitoe katika majukumu haya, kwa sababu naamini ule wakala wa umeme na ufundi ukifanyika vizuri, kwa mfano TEMESA wakasimamia masuala ya ufundi wa magari pekee yote ya serikali Tanzania nzima, inatosha sana kwa hiyo kuweza kupata na kujiendesha vizuri. Hapo sijaongelea masuala ya kutoa ushauri katika masuala ya umeme. Kwa hiyo mimi mpaka leo na mpaka kesho bado ni muumini kwamba majukumu ya vivuko yatoke TEMESA, wapewe watu binafsi waendeshe na tuwaruhusu watu wa binafsi wajiendeshe. Kwa hiyo mimi nategemea hii sheria mpya ya PPP ambayo nataka kuja kuipitia itatoa fursa hiyo kwa wadau wa sekta binafsi kuweza kutoa huduma za vivuko katika eneo kama la Kigamboni na maeneo mengine ambayo yako busy.
Eneo lingine ambalo ni kero ni daraja lile la Nyerere ambapo magari yanavuka na watu na kadhalika. Pia masuala ya zile kodi ambazo wanalipa pale, wengine wanaona kama kero. Unazungumza nini?
Hili bado na mimi ni muumini wa kuondoa tozo katika daraja la Nyerere. Na hoja ya wananchi wa Kigamboni ni rahisi sana. Nchi yetu kwa miaka yote tangia uhuru tumekuwa tunajenga madaraja. Na wananchi wote Tanzania nzima wanachangia katika ujenzi wa madaraja. Tunatambua kwamba daraja la Nyerere ni ubia kati ya serikali na shirika la NSSF. Ni pesa za mafao ya wananchi zimetumika pale. Lakini ile ni njia tu. Sasa na daraja la Selander pale tumepata mkopo kutoka nje ya nchi. Lakini hoja ya wananchi ni kwamba hizo ujenzi wa hayo madaraja mengine, kodi za wananchi wa Kigamboni nazo zinatumika kwenda kulipia malipo ya hiyo mikopo ambayo tumekopa. Sasa wananchi wa Kigamboni wanahoji kwa nini wao peke yao katika daraja lililopo Kigamboni wao peke yao ndio wajibike kulipia lile daraja. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni waiomba serikali ijaribu kutafakari na kuangalia kuleta uwiano wa pamoja, kwa sababu madaraja ni kiunganishi pale ambapo hakuna barabara, na hatupaswi kufanya madaraja kuwa chanzo cha mapato. Na hii mimi kama mbunge nimekuwa nalisema na nitaendelea kulisisitiza kwamba tusigeuze madaraja kuwa vyanzo vya mapato, kwa sababu tukianza utaratibu huu maana yake kwamba kuna siku tutaanza kupanga pale Wami tuweke tozo, tutakwenda daraja Malagarasi tuweke tozo, Kigongo Busisi tuweke tozo, na tutarudi mpaka daraja la Mkapa nao tutaweza tozo. Nadhani tutakuwa tunapotea sana kama nchi.
Msikilizaji wa Bunge Radio, ni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge huyu wa Kigamboni. Tunazungumza naye kwenye kipindi cha Sikio Letu Bungeni. Mengi umeyasikia kutoka jimboni kwake huko Kigamboni, na pengine mengine ni picha ya kitaifa tunayajadili naye, utasikia. Mheshimiwa, walau kwa ufupi, tukiwa tunaelekea mwishoni, swala la maadili hivi sasa limekuwa likizungumzwa sana, na sio tu Kigamboni, majimbo yote ama nchi nzima kwa ujumla. Maadili kwa vijana, kwa watu wazima, masuala ya ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wanawake yamekithiri. Unazungumza nini kwa hili mheshimiwa?
Mimi nadhani swala la maadili na ukatili wa kijinsia ni mambo ambayo kwa kweli sisi kama taifa ni lazima tuifanye ikawa ni ajenda ya kitaifa. Tumeona kwamba kutokana na utandawazi maadili kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili. Na mimi nitaendelea kusisitiza kwamba serikali, wadau, viongozi wa kidini pamoja na sisi kama viongozi katika jamii na wananchi wote kwa jumla, ni lazima tukae tuyajadili haya.
Kwa sababu huu utandawazi unakuja na mambo mengi ambayo yanatulazimu sisi kama nchi kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri na kuhakikisha kwamba misingi tamaduni zetu tunakuwa tunazingatia. Lakini la pili, tumeona kwamba kumekuwa na maongezeko ya masuala ya ukatili wa kijinsia, watu kuuana. Jana tumeona kuna matukio kule Arusha, mtu amegombana na mwenzake, amemtoboa macho, sijui amemng'oa meno kwa bisibisi. Vitu kama hivi kwa kweli ni vitu vya kiukatili wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni maeneo ambayo tunahitaji sasa tuweke nguvu na tutunge sheria kali sana kuweza kudhibiti matukio kama hayo.
Tumalize na swala la michezo. Naona Tanzania tunapiga hatua katika sekta ya michezo. Katika mpira wa miguu Simba wamefika mpaka hatua robo fainali ikiwa ni mara ya 4 mtawalia. Vile vile Yanga nao wameenda mbali zaidi, wamefika hatua ya fainali. Kwa hili unazungumza nini bila kujali matokeo ya fainali ya kwanza?
Mimi niseme tu kwanza nazipongeza timu zote kwa hatua ambazo zimefikia, lakini tumeona mafanikio ya Tanzania katika timu mbalimbali za vijana, kina mama na hata katika timu yetu ya taifa. Maana yake ni kwamba mpira wetu sasa hivi unazidi kupanda na ligi yetu ya Tanzania ni moja ya ligi bora. Na ukitaka kujua hiyo uiangalie mchanganyiko wa wachezaji ambao wanacheza sasa hivi, ni watu ambao wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kiwango cha ligi yetu kimepanda sana. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza serikali na niwapongeze wadau wote katika sekta ya michezo ambao wameamua kufanya michezo, kuiboresha michezo, lakini vile vile kwa sababu sasa hivi watu wanaona kwamba michezo ni ajira, michezo ni furaha, lakini michezo inaweza kusaidia kukuza uchumi na kukuza utalii wa nchi.
Mwisho kabisa, unazungumza nini na wapiga kura wako kutoka Kigamboni?
Mimi niwaambie kwamba Kigamboni tuko vizuri, tunaendelea kuyasukuma na kuyakimbiza maendeleo ya Kigamboni katika ahadi ambazo nilizokuwa nimezitoa kwao. Niwahakikishie ikifika 2025 tutakuwa tumetimiza zaidi ya asilimia 95 za ahadi zao. Waendelee kuwa na imani na mimi, na mimi niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa vipindi vyote ambavyo nimekuwa mbunge, vipindi vitatu. Kwa kweli wameendelea kuniheshimisha na wameendelea kuniamini, na mimi naendelea kujitoa kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo tumekusudia.
Ni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa kwenye kipindi hiki cha Sikio Letu Bungeni. Msikilizaji, mpaka wakati mwingine, sisi hatuna la ziada. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa muda wako na tukutakie kikao chema, ikiwa ni mkutano huu wa bajeti.
Na mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kuhabarisha na umma wa Tanzania. Hongereni sana.
Shukrani sana. Kwa niaba ya wenzangu, nikianza na fundi mitambo, nilikuwa naye hapa Sostenes Mkoka, lakini mtangazaji mwenzangu ni Zuhura Mtatifikolo. Mimi ni Swaleh Makoe na kurejesha kwa Zuhura kwa ajili ya matangazo ya kikao cha leo. Matangazo ya kikao cha leo.